Atakuwa ni mwalimu huyu Diego Yo Dipo akisaidiwa naye na papo hapo mwalimu Diego Yo Dipo anapuliza kipenga chake kuashiria ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana ndani ya uga wa Machakos, karibu sana ndani ya ligi kuu nchini Kenya, ikiwa ni raundi ya 21. Wapo nyumbani Kenya Police kuweza kupapurana na Bidco United, wazee wa mafutani. Naletwa ndani huku, bado Henry Onyango anaenda juu, chupa juu angani, ameukosa, ameudaka tena Jobo Chieng. Na wakati huo mwalimu Diego Yo Dipo kutoka kaunti ya Nandi amemaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jobo Chieng, lakini Starboy Bajaber ambaye amechezea nafasi za ndani kabisa hajaweza kutengeneza nafasi ya wazi ile unaweza kusema. Mwalimu Diego Yo Dipo sema kuwa tupo sawa kabisa kuweza kumaliza 90 zile, kiwa wapo nyumbani Kenya Police hawajapata goli. Wageni wao Bidco United pia nao hawana goli. David Okoth Odhiambo kwa anatafutwa Alvin Mangeni, na bado ujio wake Alvin Mangeni. Sasa utakuwa na winga asilia kushoto, David Okoth Odhiambo analeta ndani Alvin Mangeni, ametengea uzuri Dante Davidi Irishura, Starboy Bajaber! Mohamed Ali Bajaber ndani ya uzi mpya kabisa. Karibu sana ndani ya Kenya Police. Siku ya kwanza kazini, anawafurahisha waajiri wake hawa. Mohamed Ali Bajaber walianza wenyewe tu, Alvin Mangeni akaileta ndani ya box kule, David Irishura akamtengea Daniel Musamali, ikarudi kwake Davidi tena, ukamkuta Starboy Bajaber, Mohamed Ali Bajaber akatumia guu la kushoto, utulivu mkubwa ndani ya box na kuachilia fataki ya chini kwa chini, kimo cha panya buku na kuwapa uongozi mafande Kenya Police. Siku yake ya kwanza wanarudi tena hapa. David Simiyu jaza ndani, Simiyu, bonge moja la goli. David Simiyu, njoni mshangilie sasa. David Simiyu funga bonge moja la goli hapa. Wow, raha sasa inazidi. David Simiyu alienda kushoto, David Simiyu akamwangalia kipa yule, mpira ukagonga mlingoti na kujaa ndani ya kamba. Pandikizi la mtu amekula ameshiba, lakini shuti nao likajaa ndani ya nyavu zile za Daniel Oduor. Hii ndio naambiwa kila mnyonge na mnyonge wake. Unaweza kusema kuwa Bidco ni wanyonge wa polisi. Na wakati wa huo Pilato wa mchezo, mwalimu Diego Yo Dipo anapuliza kipenga chake kuwa 90 zimemalizika. Wamepigwa kwa mara ya 9 Bidco United, na wameandikisha clean sheet nyingine tena, wakiendeleza unbeaten yao. Mafande Kenya Police wanawapiga wazee wa mafuta mafutani Bidco United kwa magoli mawili. Goli la kwanza lake Mohamed Bajaber, lakini bonge moja la goli lake David Simiyu. Dakika zote 90 mko nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.